Nakaa Masumbani, Kiembe Hamrani Abdallah. Nakaa Kilimahewa Bondeni Masumbani kwa Bopa. Hili jaa si peke yangu, linatuadhibu kwa wananchi wote tunaokaa hapa. Hatuna raha kwa watoto na maradhi yatakuja, kwa sababu jaa limejaa, na likijaa jaa tunaambua kuna maradhi ya kipindupindu na tuliwahi kuyaona. Kwa hiyo kipindupindu tunakikaribisha Kilimahewa. Tunaomba, hatujamuona mwakilishi, hatujamuona mbunge, na hili ndio jimbo lake kutuwekea usafi. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, tunaliomba hilo. Kwangu maji ikijambua mpaka ndani na watoto na mafunzo hapa. Je, likitokezea serikali itakuja kunisaidia? Kwaomba, naomba inisaidie mapema kabla hayajawa, kwa sababu unaambiwa siku zote bora kinga kuliko tiba. Wakati nishaathirika, hata wakija wao mimi nishaumia. Kwa hiyo naomba waje tutizame hili jaa letu na kutuzolea. Hawana pa kulipeleka, japo kila siku waje walizoe au liondoshwe kabisa, linatudhili.
Mkombo Haji ni mkazi wa Kilimahewa Bondeni. Kiukweli tunaiomba serikali, kama serikali iangalie hii hali ya mazingira hapa ya mtaa wetu, kwa sababu hapa kuna watoto wa chekechea wanapotoka skuli wanapita, ni watoto wadogo sana. Kuna walemavu wa vipofu hapa wanapita. Ukiangalia hili jimbo lina madiwani, masheha, wawakilishi na wote wanapita, hii hali wanaiona hapa. Sijui wameamua hatua gani mpaka sasa hivi imekuwa mtihani, kwa sababu hata njia ya kupita magari yanapita na ganda. Yaani kiukweli tunakaribisha maradhi kwa haya mazingira ambayo tunaishi. Vijana kuna maskani pale wametoka katika mapumziko yao, wanakuja pale wanapumzika, wanapiga story hapa kaliki. Kuna kaka yetu ana duka pale anafanya biashara, biashara hiyo yenyewe vitu vya kula, maradhi tunakaribisha wenyewe. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie juu ya hili.